Nimekutana na Juma Lokole. Mambo vipi Juma Lokole?
Poa kabisa.
Mzima? Naona mambo ya kanzu nini?
Ah bwana, siku sina ruhusu eh.
Najua umechelewa leo, lakini shughuli umeionaje kwanza?
Ah, mimi bwana, hata kama nimechelewa, lakini wale watu ambao wananizunguka kama wana furaha na wameenjoy na kile ambacho kimeandaliwa na Simba, basi kwangu mimi amani tosha.
Juma, naona unaumwa macho, yani yamevimba kweli kweli. Vipi?
Cha Esma huyu ndugu yangu.
Esma akakuambukiza.
Esma Taraji kamwambukiza Esma. Esma mimi ndio nilikuwa namuhudumia kumpaka dawa, kumbe na mimi ndio najiingiza kwenye shimo.
Baada ya wewe anafuata nani? Baada ya macho hayo kutoka kwako anafuata.
Hata wewe hapa si unanioje wewe?
Sijui itakuwaje. Kesho nakufuata kwenye mchele.
Karibu.
Haya, Juma, mimi nataka kwanza tuzungumze vitu viwili vitatu. Kwanza vipi biashara ya mchele?
Ipo kama kawaida.
Lakini mbona umepoa siku hizi, yani umepoa kweli kweli.
Mchele. Mchele ni biashara ambayo ishaji brand, watu washajua. Kwa hiyo ni simu napokea na nini, kwa hiyo mzigo umeisha pia. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuposti mzigo hamna, afu nawapa nini? Kwa hiyo ukifika mzigo tarehe 1 naendelea na biashara.
Hivi umemsikia Stella aliyopigwa na Ebitoke?
Sasa katika wote wewe ndio umemtaja jina lake halisi, Stella.
Anasema kwamba oh, Juma Lokole mjini hana kazi yoyote bila mimi, bila kuniongelea mimi, basi mimi ndo namuingizia pesa mjini.
Unajua nikwambie kitu, hivi vikaaba, maana nalitaga vikaaba, hivi vikaaba vinavyotokaga kijijini vikishaonaga oni ile ya feli pale, basi ndio pale masikio yao waga nazibuka. Sasa yule mimi ananipa nini? Kwa sababu yule hata hapa mjini hata Idi mbili ana au Christmas mbili ana. Hii ndio Christmas yake ya kwanza.
Watu wanasema hata kuongea hajui.
Ajui kwanza ile sijui teja lile. Uone midomo yake meusi, lile teja lile. Sasa kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kupata attention. Nimpatie attention biashara yake anayotaka kuifanya, watu wa MDM wamsumbue sumbue, waombe nini maliasili na utalii. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimegoma. Nimegoma, siwezi kumpa kiki. Yaani ile shughuli imeishia hapo. Siwezi kumuongelea tena.
Ila Juma, wewe upo upande gani? Kwa sababu kwa Ebitoke haupo, kwa Ebitoke nampa maneno yake. Na huku Stella pia Beyonce, tunamuita Beyonce wa wengi wanasema Beyonce wa Buza. Naye ana nani zake. Wewe uko upande upi?
Mimi sipo popote. Kwa yote anayeboronga mimi nazama naye. Lakini mimi vipenzi vyangu huwaga na waposti. Nipo kwa ajili ya kuwapigania wale ambao na waposti. Hao wengine wote tia maji tia maji lazima niwazungumzie. Ebitoke akifanya vizuri namsifia, akipendeza namsifia, akiboronga namponda.
Interview ya juzi uliofanya na Wasafi ulimzungumzia Faima na ukasema kwamba Faima sasa hivi ameondoka kwao Bahari Beach na hana mawasiliano mazuri na Rayvanny, lakini mwenyewe Faima alifanya interview na akasema kwamba yuko sawa na mume wake na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini tumeona pia Rayvanny ameposti posti akasema kwamba kila mtu aendelee na maisha yake. Wengine wanasema kiki, wengine wanasema kweli. Na wewe hili swala uliingilia kati, na Faima amesema kwamba huyu aliongea hivyo kwamba mimi sipo kwangu basi ni mbea. Wewe ukiwa kama Juma Lokole, kwanza nataka tuanze na wewe.
Ungemuona basi leo.
Na nimemwona yule Nana kaja, kwa maana mapenzi Rayvanny na Nana ndo yamenoga au?
No, Nana ni msichana ambaye anafanya videos tofauti tofauti. Nana amefanya video ya Malomboso, Nana amefanya ya Lava Lava, Nana amefanya ya Diamond, Nana amefanya video nyingi sana. Kwa hiyo Nana kuwepo hapa si mara moja wala mara mbili. Nana anakuaga sehemu tofauti tofauti kwenye hafla za WCB pia anakuwepo. Kwa hiyo kuwepo hapa sio kwamba ndo ana uhusiano na Rayvanny. Hapana. Nana akafanya video na Rayvanny. Kwa hiyo uwepo hapa ni ushikaji.
Kwa pengine ugomvi wa Rayvanny na Faima umesababisha leo Faima asiwepo hapa kwenye 40 ya
Yote pia heri ya yule binti kutokuwepo kwa sababu hajajijua yeye ni nani, hajui cheo chake.
watu wanasema kwamba ana mashauzi mengi, na wewe ukiwa mmoja wapo sana mashauzi mengi anajigamba.
Sasa wanawake wa mjini siku hizi hawalingii editing za picha. Wanawake wa mjini sasa hivi wana focus kwenye kutafuta pesa. Ule ndio madam, duka kubwa hivi unaweza kumvimbia mwanaume, lakini ukiamka asubuhi, Baba Jaden, naomba hela chai, naomba hela saluni, bado unamvimbia mwanaume alafu unajiita madam. Lazima uachwe. Lazima.
Kwa hiyo pengine inaweza ikawa sababu labda Faima ule usista du vile vipensi nini kula kwa shishi labda.
Wanaume sasa hivi wanataka mwanamke anayejishughulisha, anayejijua, anayejitambua mimi ni nani. Uza atavitumbua nje. Kopesha, jichanganye na wanawake wenzio, jishughulishe kwenye mabiashara. Sio mwanamke rangi, mwanamke editing picha ili watu wakufuate DM. No. Hakuna mwanaume. Wanaume wenyewe sasa hivi Wanachoka, vichwa vina mambo mengi, wana familia zao, wana wazazi wao, wanatakiwa wasaidie. Wewe nao uwachanganye kisa ukiuliza nini mtoto? Mtoto wewe umezalia dunia. Umezaa, hata mwenzio anayekuja anakuja anaweza akazaa vivi na maisha yakaendelea.
Sasa hizi Esma amerudiana na Peti na Esma na mimba, umesema na mimba nyingine iliharibika, ni kweli?
Yes.
Na mi najua kwamba nani Peti alimuoa yule Mai wa kuache. Sasa inakuwaje kwamba kashapewa taraka au vipi? Tunajua Mai pia aliolewa huko nyuma.
Peti wewe, ile ndoa ya huyo, ndoa ya mnasema ya Mai na Peti. Peti unajua ni mtu ambaye ni meneja, anasimamiwa na mziki. Mwanzo ilikuja tukasikia Peti kamuoa yule nani anaitwa mtoto wa Gardner anaitwa nani? Kumbe ilikuwa ni nyimbo. Umenelewa? Peti hajaoa. Nakupa hiyo. Peti hakuwahi kuoa. Ndoa yake ya kwanza ni ya Esma. Peti ilikuwa vile, ilikuwa ni stress. Walijipigisha picha tu, marangi. Wewe ushaona cheti cha ndoa cha Peti? Sasa ni picha tu hapo garden wamevaa hivi, sijui ilikuwa Idi Mubaraka ile ndo ameposti. Na kusema ndoa.
Kwa hiyo pengine chanzo cha Mai kuachana na nani na Peti ni Esma, kwa sababu umesema kwamba Peti alikuwa anakuja, anavaa pale, anapikiwa na nani, wanalala na mpaka mimba kapata, na kati alikuwa na Mai.
Chanzo sio Esma, chanzo ni mtoto Taraji.
Ndio kawarudisha baba,
Yes, baba na mama Taraji ndio anasumbua. Taraji mpaka mgeni akija anaomba simu anampigia babake. Akifika kule siku mbili akitaka kulala andakurudi kwa mama yake. Kwa hiyo ile nenda rudi nenda rudi wanakutana nao, binadamu miemko ipo.
mambo yakawa buruburu.
Mambo wawa.
Kwa sasa hivi tunategemea mtoto na mtoto wa kiume.
Soon.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona kwamba Mai kwenye Instagram yake alikuwa anajitaga Mai, Queen Mai wa kuacha, lakini sasa hivi amebadilisha, sasa hivi kwenye Instagram yake anajiita Queen Mai.
Mimi hata sijui.
Unafikiri watu rudiana tena na Peti kwamba hii ndio itakuwa ndio mwisho au?
Imetoka sahau. Kwa sababu sio Peti yule ambaye naongea, muhifadhi maneno yangu, siku yoyote mtakuja kuweka. Sio Peti yule ambayo watu wamemzoea. Peti huyu kaja mwingine, na kwa kuthibitisha hilo, mwaka ukigeuka, Peti anakuja na kitu kikubwa sana chini ya Esma Platnumz.
Na ni kweli unajua Baby J alisema kwamba yule mwanaume wake amemtumia Esma akamwacha na sasa hivi amerudi kwake. Tumeona kweli hiyo ni nguvu ya mtoto, kwa sababu tunaamini Baby J ana mtoto na amezaa pia na yule mwanaume, na tunaamini Petmani amezaa na Esma. Pengine pia ikawa ni chanzo cha wale kurudiana. Ni kweli amemtumia kwa shida zake, ameamua kumwacha.
Hakuna mtu ambaye anatumiwa kwa ajili ya kitu fulani, hapana. Yule kwanza sisi hatukuwaga na mahusiano naye. Hilo kila siku mimi nasema jamani, yule alikuwa shabiki wa WCB, tulimtumia tu kwa sababu ya mambo ya vuta ni moja katika mahusiano. Peti kapiga picha na mwanamke amejifanya ndoa. Esma naye tukamchukua yule hivyo kwenye vuta ni kuvute ilikuwa, lakini hawakuwa na mahusiano. Kila mtu alikuwa analala. Yule bwana alikuwa analala Magomeni, Esma analala Sinza kwake.
Lakini pale kati tulisikia Esma ana mimba yule bwana.
Mimba wapi wewe? Sio kile kinachoandikwa na kikalili. Nisikilize mimi ndo namjua Esma in and out.
Wewe ndo wa kwanza Juma kuandika.
Sometimes naandika na najifurahisha tu, la sio yote nayoandika basi watu wanaiweka akilini, hapana. Sasa nikisema jamani, hapa kuna bomu, wote huu mtakimbia tena. Kumbe kuna kokoto. Sio kile nachokiandika mnakifuatisha. Wengine naandikaga tu watu wafurahi wa enjoy.
Tunajua Wema, Hansi ni baadhi wa marafiki wa Queen Mai, na tunajua pia Wema ni wifi yake pia Esma. Hapo uhusiano ukoje? Maana tunajua sasa hivi tunajua kama kuna bifu la chini chini kati ya Diamond na Wema, wana mahusiano mazuri na hatumuoni Wema kwenye event kama hizi. Sasa tunataka tujue hapo ipo hiyo imekaaje, kwa sababu tunajua Queen Mai na mwenzake na Anti na Wema wale ni marafiki zake. Uhusiano utakuwaje? Maana
Naomba nilifuatilie kwa sababu siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Kuwa Wema na Diamond wana bifu,
wana beef la chini chini na mpaka Wema amemunfollow Diamond.
naomba mimi nilifuatilie.
Ndio utatupa majibu.
Yes.
Asante Juma Lokole. Mimi naitwa Juby Msuya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Juby Msuya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu LONGA TV. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.